Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Napenda sana kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion kuweza kuangalia mishono mizuri ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Na siku ya leo mpendwa wangu, tutaenda kuangalia mishono ya draft. Mishono ya draft mara nyingi huwa inavaliwa katika sehemu za ofisini. Kwa hiyo tutaweza kuiangalia mishono hiyo kwa ukaribu zaidi na kugundua aina mbalimbali za draft nzuri ambazo nitakuwa nimekuwekea siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu nzuri kila tunapokuwa tuna upload video, maana TZ Fashion tuna upload video za mishono mizuri kila siku. Siku ya leo tutaenda kwenye draft ya vikoti, draft ya dress nzima ama draft ya sketi. Kwa hiyo tuwe pamoja katika video hii tuone aina mbalimbali za mishono ya draft, na maanisha vile vitambaa vya draft. Lakini pia usiache kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Kwa aina yote ya mshono ambao utakaokuwa umeupenda hapa wa draft, basi tafadhali weka comment yako hapo chini uniambie aina gani ya mshono ambao umeupenda ili niweze kuandaa mishono hiyo kwa wingi. Lakini pia unaweza kuweka vikopakopa vingi, vimotomoto vingi, ukimaanisha tu kwamba mishono ambayo nimekuwekea hapa imeenda vizuri sana. Tukizungumzia habari nzima ya kuhusiana na swala zima la draft, tunazungumzia mean dress. Yaani draft mara nyingi huwa zinakuwaga ni tight na zinavaliwaga sana maeneo ya ofisini. Draft imeonekana kwamba ni nguo ambayo inapendwa na wadada wengi. Yaani wadada ndio huwa wanapenda sana aina hizi za nguo za draft, maana zinakuwa zina muonekano mzuri. Unaweza ukamix pamoja na black kama hivyo, ukawa umevaa kikoti cha draft, chini ukawa umeweka draft, ama unaweza kuvaa full. Umeona, unaweza ukavaa full draft. Wengine huwa wanavaga mashati ya draft, unakuta mtu amevaa na skin, ameweza kupendeza sana. Kwa hiyo siku ya leo nataka tuzungumzie kuhusiana na hizi draft zina muonekano gani. Kwa hiyo twende pamoja tuangalie, na pia kunakuwa na draft za aina mbalimbali. Kwa hiyo tutaweza pia kuzungumzia aina gani ambayo inapendwa sana ya draft. Nitakuelezea hapa aina gani inapendwa sana na wadada wengi wa draft. Na draft huwa hawavagi wanawake tu, ila wanavaga mpaka wanaume. Unakuta kuna mashati ya draft, lakini very common sana ambayo imetokea ni ile mashati ya draft. Ila kwa dress za draft sio sana, lakini mashati ya draft ndio mashati ambayo yanavaliwa sana na wanawake na wanaume huwa wanavaga mashati hayo ya draft. Kwa hiyo siku ya leo nimeweza kukuandalia sasa mishono yenyewe ya draft, maana tunavaga tu mashati, lakini kuna mishono na pia viko vitambaa vya draft ambavyo ni vizuri sana, unaweza ukavaa ofisini na havimchagui mtu. Vile ambavyo unavyotaka kukua kuwa na muonekano, basi utakuwa na muonekano mzuri wa draft ambayo utakayokuwa umevaa. Ukivaa ya blue basi utaweza kupendeza sana, na inapendeza sana ikiwa ni tight. Inakuwa inabana katika hips, tumbo pamoja na kifua, ama inaweza ikawa imebana katika hips, imebana katika tumbo na kifua, then huku chini ikawa imekaa imerelax yenyewe mwamvuli. Kwa hiyo wanaweza ukadesign hivyo. Na mishono hii mara nyingi hususan ni kazini ndio huwa watu wanavaa. Unapokuwa umevaa kazini aina nguo za draft, unaonekana kwamba ni mwanamke ambaye unajiheshimu. Naweza nikasema kujiheshimu, yes. Ukawa na mwanamke ambaye unajiheshimu, lakini pia hiyo ndio muonekano wa nguo hizi za draft. Ni nzuri sana. Yaani ni nzuri za kuvutia sana. Muonekano wake, unaweza pia kuvaa draft ambayo inaweza kuchanganyia rangi, kuweka blue pamoja na draft, ukawa na muonekano mzuri, ama unaweza ukavaa full draft au pia ukachanganyia rangi kama nilivyosema na ukawa tu na muonekano mzuri, kwa sababu draft huwa haimkataagi mtu, ni vile mwenyewe ambavyo utataka kuidesign. Kama utaidesign gauni au utaweza kuidesign kuwa shati, basi utakuwa na muonekano mzuri. Na hizi ndizo aina mbalimbali za draft ambazo nimeweza kukuwekea hapa. Mishono hii ya draft ni mizuri sana na ya kuvutia. Kama hiyo tunaona hapo kuna black pamoja na white, kuna yellow kwa mbali, umeona?
Ameweza kudesign hapo. Na pia katika kudesign kwake unatakiwa uangalie draft yani rangi gani ambayo haionekani sana, kwa sababu kuna mwili na alafu kuna ile rangi ambayo haionekani sana. Kwa hiyo hata katika uchanganyaji wako angalia rangi ambayo haionekani. Kuna draft nyingine ziko aina hiyo, unakuta kwamba hazieleweki kama ni nyeusi ama ni nyeupe. Kwa hiyo unaweza ukachoose uvae nyeusi au uvae nyeupe, inakuwa ina muonekano mzuri tu wa kupendeza. Kwa hiyo haina shida ya kuweza kuchoose, ila kama utakuta kwamba nyingine inakuwa ni nyeupe, unaweza ukamix na black kama hivyo. Katika mikono huko unaweza ukaweka chiffon au unaweza ukaweka kitambaa chepesi ili tu kupata ule muonekano. Na hizo ni top za juu, nakuta skirt lakini mtu amevaa top za draft nzuri. Kwa hizi zote ni draft ambazo nimekuwekea hapa, ni nzuri na zina muonekano wa kisasa kabisa. Ndio maana nikakwambia kwamba TZ Fashion sisi kazi yetu ni kuleta mishono mizuri ambayo ni ya kuvutia na ili muweze kuipenda, na tunaweka hapa mishono ya kisasa kabisa. Lakini pia kuna long dress, magauni ya marefu. Sio marefu kihivyo, yanakuwa tu yanapita kwenye goti. Umeona, ukivaa na ukiweza kuweka chiffon au ukiweza kuweka full kama hivyo viatu vyako, unakuwa tu na muonekano mzuri, kwa sababu draft huwa haimkatai mtu kama nilivyosema mara ya kwanza. Sasa vipenzi vyangu, mimi hapa nahitaji comment kwa mishono ambayo nimeweka draft hapa. Kama kuna mshono yote umekupenda, basi tafadhali weka comment yako hapo, then niambie mshono gani umeupenda zaidi kati ya hii yote ambayo nimeiweka hapa. Ukiweka vikopakopa vingi inamaanisha kwamba mishono yote niloweka hapa imeweza kukuvutia. Mishono ya draft ndio hiyo hapo, maana hapa ni bandika bandua tu mishono mizuri ndio ambayo tunakuwekea hapa. Mishono mibaya tunatupa kwenye dustbin, mishono mizuri tunakuwekea hapa ili tu uweze kuenjoy katika mishono yetu ambayo tunaiweka hapa, maana kila siku tuna upload video za mishono ya kisasa. Lakini pia unaruhusiwa kutoa maoni yako na ushauri kwa chochote kile ambacho unataka TZ Fashion wafanye, unaweza ukaandika hapo chini na sisi moja kwa moja tutafanya kile ambacho unachokitaka. Kama unataka aina nyingine za mishono, unaweza ukaandika hapo, either vitambaa au vitenge. Unaweza ukaandika hapo hiyo mishono ya wedding, ya couple, suti, unaweza ukaandika hapo batiki, unaweza ukaandika hapo ili tujue kabisa vipenzi vyetu mnataka aina gani za mishono. Mishono ya draft ndio kama hii ambayo tunaiona ikiwa ina muonekano tofauti tofauti, mishono mizuri kabisa ambayo unaweza kuvaa kupendeza sana ofisini, na kitambaa hiki kinaonekana kwamba ni kitambaa pendwa sana. Watu wengi huwa wanavaa sana mishono hii ya draft ambayo ina muonekano mzuri kabisa wa kisasa. Magauni mengine ya draft ndio kama haya ambayo tunayaona, kuna sketi na blouse pia zipo kwa ajili ya kushona hizo mishono ya draft, lakini pia kuna koti kama hivyo, unaweza kuvaa full zote ukawa mpendeza sketi pamoja na topi yake kwa juu au koti, au pia unaweza kuvaa draft hiyo hapo ambayo tunaiona ikiwa na rangi tatu, black, grey na white, lakini yote na mikanda mekundu, inakuwa inapendeza sana katika muonekano huo hapo. By the way, mpenzi wangu, mimi sina la ziada zaidi ya kuambia ninawapenda sana, endelea kufuatilia TZ Fashion kwa mishono mizuri zaidi. Asanteni sana, bye.